Hatimaye mzidi kuwa hodari
Katika Bwana
na katika uweza na nguvu.
Hakuna Mungu mwenye uwezo na nguvu kama zako. We give you praise and glory. Tunakuabudu, tunakuabudu. Bwana wa mabwana, tunakuabudu, tunakuabudu. Mungu mwenye nguvu, tunakuabudu. Mungu mwenye nguvu, tunakuabudu, tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Oh, tunakuabudu, oh, tunakuabudu, oh, tunakuabudu, Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuinua na tunakupa sifa na ibada asubuhi ya leo. Wewe peke yako umetukuka, wewe peke yako umetamalaki. Hakuna mwingine wa kufanana na wewe hata majira na wakati kama huu. Wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu wa pekee. Tumekuja asubuhi ya leo ili tukuinue na tukuabudu na tukusikie, maana Bwana una neno la uzima kwa sababu ya maisha yetu Bwana. Asante kwa wale wameingia kupitia mtandao, naomba Bwana ukawahudumie katika jina la Bwana Yesu. Asante kwa wale wamefika hapa Bwana ili tufanye ibada hizi kwa mtandao, Bwana ukawahudumie katika jina la Yesu. Tunakushukuru na tunakubariki asubuhi ya leo. Tunapoendelea Bwana, uwepo wako na utawale, mapenzi yako na yatendeke Bwana.
Ibada yetu ya asubuhi ya leo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninamshukuru kwa sababu ya kibali na neema. Wewe uliye pale nyumbani, jipatie nafasi ili ukaweze kuketi na kusikia mapenzi ya Bwana. Wewe ambaye unatusikiza kupitia Facebook pia, jipatie nafasi ukaweze kulisikia neno la Bwana, na najua Mungu wa mbinguni anaenda kutunenea. Nimeshukuru Bwana kwa sababu ya kila mmoja wenu ambaye amechukua nafasi hiyo kuingia katika ibada. Sio kawaida, tunaishi nyakati ambazo zina changamoto nyingi. Kwa hivyo wakati mwingine mambo ya Mungu yanasongwa sana, na unakuta ya kwamba watu wakati mwingine wanasahau ama wanakosa kutilia maanani mambo haya. Lakini wewe ambao umejipatia nafasi, Mungu wa mbinguni apate kukubariki na apate kukuinua. Leo nataka kuongea kuhusu kumwacha Mungu na madhara yake. Kumwacha Mungu na madhara yake. Tunaishi nyakati ambapo watu wanamwacha Mungu wa kweli na wanaanza kutafuta msaada kwingine, wanaanza kukimbilia mambo mengine. Na ni vizuri kama watu wa Mungu tuelewe ya kwamba tunapomwacha Mungu kuna madhara. Praise the name of the living God. Kuna matokeo ambayo yatafanyika katika maisha yetu na matokeo yale hayatakuwa mazuri. Kwa hivyo kama kuna kitu unatakana kulinda ni kuona ya kwamba haumwachi Mungu katika maisha yako. Amen. Mungu ameahidi hatatuacha, lakini wanadamu ni wepesi wa kumwacha Mungu. Wanadamu ni wepesi wa kuondoka na kuacha Mungu na kuanza na kuendea mambo mengine. Na Waisraeli walikuwa na mwenendo huo. Mungu aliyewatoa Misri, walifika mahali wakamwacha. Amen. Na walipomwacha wakaanza kuabudu miungu ya wageni, wakaanza kuabudu miungu ya watu wa mataifa, wakaanza kuinua madhabahu hazikumpendeza Bwana, na hii iliwaletea madhara katika maisha yao. Amen. Maana Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Praise the name of the living God. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, na kwa hivyo tunapomwacha ama tunapomsahau katika maisha yetu, mambo hayatakuwa vizuri, hatima yetu haitakuwa sawa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo leo nataka tuangalie habari za kumwacha Mungu na hatari ambayo inatokana na kumwacha Bwana. Nataka tufunguliwe Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 12. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ni wa 12. Tutaanzia pale mstari wa kwanza. Kuna kijana hapa anaitwa Rehoboamu. Rehoboamu alikuwa kijana wa Sulemani. Alikuwa kijana wa Sulemani na akaweza kupewa uongozi ili aweze kuongoza taifa la Israeli. Huyu kijana Rehoboamu, uongozi wake ulianza kupatwa na shida immediately, maana yeye alikosa kusikia mashauri ya wazee waliokuwa na baba yake katika uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na akaenda akatafuta mashauri ya vijana, na vijana wakamwambia, ambia hawa watu ya kwamba utawaongezea mzigo na utawapiga kwa ngee badala ya fimbo. Praise the name of the living God. Na alipofuata mashauri ya vijana, maandiko inatuambia kwamba uongozi wa huyu kijana ukagawanyika kutoka pale. Taifa 10 ya Israeli wakamfuata Yeroboamu, na taifa mbili wakabaki na Rehoboamu. Kwa hivyo usichanganye, naongea kuhusu Rehoboamu. Praise the name of the living God. Lakini kulikuwa na mtumishi mwingine aliyekuwa mtumishi katika ufalme wa Sulemani, aliitwa Yeroboamu. Na Yeroboamu alichukua taifa 10 akawaongoza, na wakaanza kufanya mambo yao, na akawapotoza kwa Mungu wa kweli. Akawainulia ndama waabudu, akawainulia madhabahu ambazo sio za Mungu wa kweli, ili wasiende Yerusalemu mahali Mungu wa kweli anapatikana. Praise the name of the living God. Maana aliogopa, aliona wakienda Yerusalemu wanaweza ambatana na Rehoboamu na wamuache yeye. Amen. Kwa hivyo akajua, nitawaondoa hata kwa Mungu wa kweli, nitawaundia madhabahu mengine, nitawainulia miungu mingine ili waabudu, wasije wakaenda kule Yerusalemu na wakaniondokea mimi kama kiongozi wao. Na kwa hivyo taifa la Israeli, taifa 10, walikuwa wa kwanza kumwacha Mungu. Amen. Wakiongozwa na huyu kiongozi wao anaitwa Yeroboamu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwacha Mungu na wakatenda maovu na wakatenda mambo ambayo haikupendeza Mungu, na Mungu akawaacha. Praise the name of the living God. Wakapigwa na maadui, na hiyo ndio ilikuwa taifa hizi 10 za Israeli ndizo zilikuwa za kwanza kutekwa mateka na wakapelekwa Kwa sababu ya kumwacha Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wacha tuangalie huyu kijana anaitwa Rehoboamu. Rehoboamu katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa ulipothibitika ufalme wa Rehoboamu, naye amepata nguvu, aliacha torati ya Bwana na Israeli wote pamoja naye. Ikawa katika mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboamu, akapanda Shishaki mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu, kwa kuwa walikuwa wamemuasi Bwana, mwenye magari 1,200 na wapanda farasi 60,000 na watu wasiohesabika waliotoka Misri pamoja naye, Walubi na Wasuki na Wakushi. Akaitwaa miji yenye maboma iliyokuwa ya Yuda, akaja Yerusalemu. Ndipo akaja Shemaya nabii kwa Rehoboamu na kwa wakuu wa Yuda waliokusanyika Yerusalemu kwa sababu ya Shishaki, akawaambia, Bwana asema hivi, ninyi mumeniacha mimi, kwa hiyo nami nimewaacha ninyi mkononi mwa Shishaki. Ndipo wakajinyenyekeza wakuu wa Israeli na mfalme, wakasema, Bwana ndiye mwenye haki. Naye Bwana alipoona ya kwamba wamejinyenyekeza, neno la Bwana likamjia Shemaya kusema, wamejinyenyekeza, sitawaharibu, lakini nitawapa wokovu punde, wala ghadhabu yangu haitawamwagikia juu ya Yerusalemu kwa mkono wa Shishaki, walakini watamtumikia ili wapate kujua utumwa wangu na huo utumwa wa falme za nchi. Basi Shishaki mfalme wa Misri akapanda juu ya Yerusalemu, akazichukua hazina za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akazichukua zote. Akazichukua pia ngao za dhahabu alizozifanya Sulemani. Mfalme Rehoboamu akafanya ngao za shaba mahali pake, akawakabidhi wakuu wa walinzi waliongoja mlangoni pa nyumba ya mfalme. Mstari wa 11, na ikawa kila wakati mfalme alipoingia nyumbani mwa Bwana, wakaja walinzi wakizichukua, wakazirudisha tena chumbani mwa walinzi. Naye alipojinyenyekeza, ghadhabu ya Bwana ikamgeukia mbali, asimuharibu kabisa. Tena yalionekana katika Yuda mambo mema. Bwana asifiwe. Maandiko yanaongea kuhusu huyu kijana. Maandiko yanasema baada ya ufalme kugawanyika, ile taifa mbili aliyobaki nayo ikadhibitika, ikawa imara, ikasimama na ikaonekana kwamba ni taifa. Praise the name of the living God. Na akawa na jina na akajulikana ya kwamba yeye ni kiongozi wa taifa la Yuda. Lakini maandiko yanasema ya kwamba alipoona taifa lake limedhibitika na alipoona ya kwamba amepata nguvu, akaziacha torati za Bwana. Praise the name of the living God. Yeye pamoja na Waisraeli wote. Amen. Yeye akiwa kiongozi akawaelekeza Waisraeli ama watu wa Yuda wakaliacha torati ya Bwana, wakaacha njia za Bwana, wakaacha maagizo ya Mungu na wakaanza kuziendea njia za wafalme wa mataifa. Praise the name of the living God. Wakaanza kuziendea sheria za watu wasiomwogopa Mungu, na maandiko inasema ya kwamba walipomwacha Mungu, Mungu na yeye akawaacha. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na yeye akatuma nabii akamwambia, enda uambie mfalme, kwa sababu wameniacha na mimi nimewaacha. Amen. Praise the name of the living God. Nimesema mara nyingi, Mungu hatangulii kutuacha, ni sisi huwa tunamwacha. Amen. Na tukimwacha na yeye hana budi kutuondokea. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Mungu akamwambia mfalme, na mimi nimekuacha na nimeacha adui wakuje juu yako kwa sababu umeniacha. Amen. Nimeacha mabaya yakuje juu yako kwa sababu umeniacha. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mstari wa kwanza, ikawa ulipothibitika ufalme wa Rehoboamu, naye amepata nguvu, Aliacha torati ya Bwana na Israeli wote pamoja naye. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba huyu kijana ambaye alimlilia Mungu na Mungu akamsaidia na ufalme wake ukasimama. Maandiko yanasema ilipothibitika alimwacha Bwana. Praise the name of the living God. Akaacha njia za Mungu, akaacha torati. Torati ni sheria. Torati ni maneno ambayo Mungu alitaka izingatiwe. Praise the name of the living God. Wapendwa, kuna ile njia Mungu anataka tuiendee. Amen. Kuna ile maneno Mungu anataka tufuate katika maisha yetu. Haleluya. Na kwa hivyo lazima tuyashike kama tutatembea na Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Mstari wa 5, tufungulie mstari wa 5. Mstari wa 5. Ndipo akaja Shemaya nabii kwa Rehoboamu na kwa wakuu wa Yuda waliokusanyika Yerusalemu kwa sababu ya Shishaki, akawaambia, Bwana asema hivi, nyinyi mumeniacha mimi, kwa hiyo mimi nimewaacha nyinyi mkononi mwa Shishaki. Amen. Praise the name of the living God. Hawa jamaa waliacha Mungu, na inawezekana wakati mwingine tunapomwacha Mungu hatujui tumemwacha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa ni kama hata hakuelewa amemwacha Mungu, na maandiko yanasema ya kwamba nabii akatumwa amwambie ya kwamba kwa maana mumeniacha na mimi nimewaacha. Praise the name of the living God. Nimewaacha mikononi mwa Shishaki. Shishaki alikuwa mfalme wa kitaifa, alikuwa adui wa Israeli. Amen. Alikuwa adui wa watu wa Mungu, na kwa sababu ya kumwacha Mungu akawaacha waingiliwe na Shishaki. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomwacha Mungu tunafungulia adui mlango wa kutuingilia. Amen. Ulinzi wa Bwana unaondoka juu ya maisha yetu wakati tunamwacha Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na tusome neno lingine katika kitabu cha Jeremiah. Jeremiah 2. Jeremiah chapter 2. Uliye nyumbani fungua kitabu cha Yeremia mlango wa 2. Mungu alinena hapa pia na taifa la Israeli kuhusu kumwacha. Mlango wa 2 tutasoma, tuanzie mstari wa kwanza, baadaye nitawaeleza mahali tutafika, alafu tutaruka. Maandiko yanasema neno la Bwana likanijia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, ni nakukumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi iliyopandwa mbegu, isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote watakaomula watakuwa na hatia, uovu utawajilia, asema Bwana. Lakini lisikieni neno la Bwana, nyinyi nyumba ya Yakobo, na nyinyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaongea kuhusu Mungu akinena na watu wa Israeli. Anasema ninakumbuka nilipowaita. Haleluya. Ninakumbuka vile mlinipenda. Ninakumbuka vile mlijitolea kwa sababu yangu. Praise the name of the living God. Ninakumbuka vile mliachana na mambo mengine mkanifuata jangwani. Amen. Nchi isiyopandwa mbegu. Haleluya. Lakini sasa mumeniacha. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Watu hufuata Mungu mwanzo mwanzo wa wokovu. Watu hufuata Mungu wanapokuja mwanzo katika nyumba ya Bwana, lakini wanapoendelea inafika mahali wanafarakana na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Mungu akauliza, ni dhuluma gani baba zenu waliona? Ni uovu gani baba yenu waliona kwangu wakafarakana na mimi? Amen. Wakafuata ubatili na wakawa ubatili. Amen. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God.
Jirani, bado unamfuata Mungu ama ulimwacha? Hapo nyumbani ongea na mwenzako, muulize kama bado anafuata Mungu ama aliacha Mungu. Na kama alimuacha, ni nini mbaya aliona na Mungu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wanaacha Mungu wanaenda kwa miungu ya kijamii. Leo watu wanaacha Mungu wanaenda kwa waganga na wachawi. Ni nini wameona kwa Mungu ambayo ni mbaya? Amen. Praise the name of the living God. Mungu akauliza, ni dhuluma gani mliona? Bwana Yesu asifiwe. Tufungulie mstari wa 13. Mstari wa 13. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi. Kuacha Mungu ni dhambi. Halo? Hey, kuacha Mungu ni uovu. Praise the name of the living God. Wakati mama hauna haja ya kuomba Mungu, wakati mzee hauna haja na kumuomba Mungu, wakati kijana hauna haja na kumuomba Mungu, wewe umemwacha na umefanya uovu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema watu wangu wameniacha na wamefanya uovu, maovu mawili. Amen. Wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima. Wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Praise the name of the living God. Maana ukiacha Mungu lazima utafute kitu kingine ambacho kitakusustain. Maana maisha ya mwanadamu inategemea kitu kingine. Amen. Usipotegemea Mungu utategemea wachawi. Usipotegemea Mungu utategemea watu waliokufa. Amen. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema watu wangu wamefanya maovu mawili. Number one, wameniacha. Praise the name of the living God. Ambia jirani kumwacha Mungu ni uovu. Hey, walio nyumbani ambia jirani kumwacha Mungu ni uovu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, wamejichimbia mabirika isiyoweka maji. Bwana Yesu asifiwe. Mabirika ambayo inavuja, mabirika ambayo haiwezi tegemewa. Haleluya. Huyu jamaa alipoona ufalme wake umedhibitika, alipoona amepata nguvu, akamwacha Mungu. Amen. Akajichimbia mabirika yasiyoweka maji. Haleluya. Akajichimbia mabirika yanayovuja. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamwambia, kwa kuwa umeniacha na mimi nimekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha First Chronicle chapter 28 verse 9. First Chronicle chapter 28 verse 9. Kumwacha Bwana na madhara yake. Ukimwacha Mungu ni uovu. Na Mungu anateta, anauliza ni nini mliona mkaniacha? Leo watu wameanza kurudia njia walizokuwa wamezikana. Leo watu wameanza kurudia desturi walizokuwa wamezikana. Mungu anauliza ni dhuluma gani mmeona? Amen. Mukaniacha, mukaanza kujichimbia mabirika yasiyoweka maji. Haleluya. Mimi niliye maji ya uzima mmeniacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Some katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29, 28 mstari wa 9. Maandiko yanasema, naye Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu, kwa kuwa na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haya alikuwa mashauri ya Daudi. Alikuwa anamshauri Sulemani na anamweleza ya kwamba mtafute Mungu kwa moyo wako wote, mtumikie Mungu wa baba yako kwa ukamilifu. Praise the name of the living God. Na anamweleza ya kwamba Mungu hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe. Amen. Ukimwacha atakutupa milele. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi alijua ya kwamba kunawezekana Sulemani akaja akamwacha Mungu. Amen.
Alijua ya kwamba inaweza fika mahali Sulemani amsahau Mungu. Haleluya. Akampea ushauri, akamwambia ya kwamba ukimwacha atakutupa milele. Praise the name of the living God. Wapendwa, kuna hatari ya kumwacha Mungu. Amen. Baada ya kumjua Mungu, baada ya kumtambua Mungu, baada ya kushikamana na Mungu, kuna hatari tunapomwacha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona huyu kijana hakuzingatia katika maisha yake, alioa wanawake wengi wa mataifa. Amen. Na wanawake wale walifanya Sulemani akamwacha Mungu. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na akaanza kujenga madhabahu kwa miungu mingine, akaanza kuabudu miungu mingine katika nyumba ya Bwana. Amen. In fact aliwajengea just in the house of God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata wakimwacha Mungu bado wanajengea miungu yao wakiwa ndani ya nyumba ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Sulemani akajengea miungu ya kigeni katika nyumba ya Mungu. Amen. Na hii jambo ilimkasirisha Mungu na Mungu akakasirika. Na kutoka hapo ufalme ambao Sulemani alikuwa amewacha ukaanza kusambaratika. Amen. Kwa sababu ya kumwacha Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nitaje mambo ambayo hufanya watu wamwache Mungu. Number one, deception of stability. Deception of stability. Ile udanganyifu ya kuona ya kwamba umedhibitika. Amen. Ile udanganyifu ya kuona ya kwamba wewe unaweza, umesimama, na hauhitaji msaada wa mtu mwingine. Wakati Rehoboamu aliona amedhibitika, amen, amekuwa established. Praise the name of the living God. Wakati watu wako chini, maisha yao haijakuwa established, kazi zao hazijakuwa established, wanamtafuta Mungu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Deception of stability ama deception ya kuona ya kwamba you are established katika maisha yako, wakati ambapo unaona ni kama umenawiri. Amen. Wakati ambapo unaona ni kana kwamba umesimama sasa. Haleluya. Mara nyingi inafanya watu wanamwacha Mungu. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nimeita udanganyifu maana ni udanganyifu. Halo? Ni udanganyifu. Praise the name of the living God. Huyu jamaa alidanganyika ya kwamba kwa sababu sasa ufalme wake umekuwa thabiti, kwa sababu sasa anaona ni kama amesimama, anaweza fanya mambo bila Mungu. Amen. Na hiyo ndio imekuja katika maisha ya wanadamu. Wakati wanaona sasa wana pesa, wakati wanaona sasa wamesoma, wakati wanaona sasa nyumba zao ni kama zimesimama, mara nyingi wanaona they can do without God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanashindwa unawaambia waombe nini? Wanashindwa unawaambia waende kanisani nini? Amen. Na maisha yao imedhibitika. Haleluya. Imeimarika. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana alidanganyika ya kwamba kwa sababu amedhibitika anaweza acha sheria za Mungu, anaweza acha Mungu. Amen. Mungu akamwambia na mimi nimekuacha. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, kile kinafanya watu wamwache Mungu ni deception of strength. Deception of strength. Udanganyifu wa kuona una uwezo ama una nguvu. Amen. Maandiko yanasema alipoona ya kuwa ufalme wake umedhibitika na amepata nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha alikuwa mdhaifu mwanzo. Haleluya. Alikuwa hawezi mwanzo. In fact, kuna mahali kijana wake anatoa ushuhuda, anaeleza taifa la Israeli waliofuata Yeroboamu ya kwamba mulimuasi baba yangu, maana alikuwa kijana mdogo. Amen. Na asiyefahamu mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoona amepata nguvu, akawacha torati za Bwana, akamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni nguvu ya masomo, inaweza kuwa ni nguvu za kipesa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni nguvu ya cheo. Haleluya. Unaweza pata cheo, unaweza kuwa umeinuliwa na usikia kwamba una nguvu sasa. Haleluya. Wewe sio mdhaifu tena. Inaweza kuwa ni nguvu ya huduma. Haleluya. Uone huduma yako ni kama imeinuka sana. Ni rahisi kumwacha Mungu. Praise the name of the living God. Deception of strength. Udanganyifu wa kuona una uwezo. Kijana huyo alimwacha Mungu maana alidanganyika.
Ya kwamba ana nguvu sasa. Amen. Na hahitaji kumtegemea Mungu tena, hahitaji kufuata sheria za Bwana. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani usidanganywe na uwezo ulio nao. Leo unaweza kuwa na pesa, kesho ziondoke. Amen. Leo unaweza kuwa na uwezo wa masomo, kesho ikose kukusaidia. Haleluya. Leo unaweza kuwa na uwezo hata ya jamii. Amen. Kuna watu wengine wakiona na jamii kubwa, sasa hawana haja na Mungu, maana wana nguvu ya jamii. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni huduma, akiona kipawa yake imeinuka, anaona ana nguvu ya huduma. Amen. Sasa ninahitaji kutafuta Mungu kwa nini? Kwa nini nahitaji kumwombaomba Mungu na watu wanakuja kwangu? Amen. Na watu wananitafuta. Haleluya. Praise the name of the living God. Kijana huyu alipoona ufalme wake umedhibitika na amepata nguvu, akaacha torati za Bwana, akamwacha Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yeremia, kitu kingine ilifanya watu wamwache Mungu ni kumzoea Mungu. Kumzoea, being familiar with God. Familiarity with God. Unamzoea Mungu mpaka unaona yeye ni mtu tu kama mtu mwingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hao Waisraeli walimzoea Mungu mpaka wakamuacha. Haleluya. Wakaanza kufuata mambo ambayo ni ubatili. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba na wao wakakuwa ubatili. Amen. Wakakuwa bure kwa sababu walimzoea Mungu mpaka wakamuacha. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho ya kuzoea Mungu inaweza fanya umwache. Kuna mtu mmoja kwa Biblia anaitwa Eli. Alimzoea Mungu mpaka akamwacha Mungu. Amen. Pasipo kujua amemwacha. Maana hata Mungu alipotumana ya kwamba kuna jambo nitafanya kwa nyumba ya Eli, alisema yeye ni Mungu afanye vile anaona. Amen. Inaitwa kuzoea. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamemwacha Mungu maana wamemzoea. Amen. Praise the name of the living God. Na waoni tena kama Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukizoea mtu hata unaweza mdharau. Halo? Ukizoea mtu hata unaweza mpuuza. Maana umefanya nini? Umemzoea. Mungu anauliza, ni dhuluma gani mliona? Ni ubaya gani mliniona mkafarakana na mimi? Mkaniacha. Amen. Mkaanza kufuata ubatili, mkaanza kufuata mambo ambayo sio mazuri na sio ya kweli. Haleluya. Ni nini mliona? Ni kuzoeana na Mungu. Praise the name of the living God. Ambie jirani, jihadhari kuzoeana na Mungu. Mwambie jihadhari kuzoeana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wakimzoea Mungu, familiarity ni hatari sana. Roho ya kuzoea ni hatari. Amen. Maana mara nyingine inataka kukuonyesha ya kwamba unahitaji jambo lingine jipya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ya, ukizoea Mungu utasikia ni kama unataka kitu kingine mpya, maana huyu umemzoea. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio shida tulionayo. Watu wa sasa wamemzoea Mungu na wanasikia ni kama wanataka another new thing. Another new thing. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kumsahau Mungu ama kumwacha Mungu. Madhara ya kumwacha Mungu. Number one, Mungu atakuacha. Hiyo ni number one. Ukimwacha Mungu atakuacha. Haijalishi amekuwa na wewe miaka ngapi. Haijalishi alikurogota wapi. Amen. Ukimwacha atakuacha. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio madhara ya kwanza. Watu wakimwacha Mungu, Mungu anawaacha. Praise the name of the living God. Na hakuna kitu kibaya kama kuachwa na Mungu. Amen. Afadhali uachwe na marafiki, lakini usiachwe na Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alimwacha Mungu. Na alipomwacha Mungu, Mungu akamwambia, maana umenikataa na mimi nimekukataa. Amen. Praise the name of the living God. Na ukifuata maisha ya Sauli, Kuanzia pale ikaanza kuharibika. Amen. Japo alikuwa amerogotwa na Mungu kutoka kuwa mchungaji wa punda, japo alikuwa amerogotwa kutoka katika jamii ndogo isiyojulikana, lakini kwa sababu ya kumwacha Mungu, Mungu akamwacha. Praise the name of the living God. Na hiyo ni mbaya wakati unaachwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya pili, ukimwacha Mungu, adui anapata nafasi ya kukupiga. Adui anapata nafasi ya kukupiga. Mara nyingi tunakosa kupigwa na adui, maana kuna Mungu anatulinda. Amen. Halo? Na watu wanasahau Waisraeli walipokuwa jangwani, Balak aliita Balaam awalaani, lakini hakuweza kuwalaani maana walikuwa na Mungu. Amen. Lakini siku ile waliacha Mungu, Wafilisti waliwapiga. Amen. Waamoni waliwapiga, Wamoabu waliwapiga. Haleluya. Mataifa iliwashinda. Amen. Kwa nini? Walimpea adui nafasi, maana wamemwacha Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwacha Mungu, adui anapata nafasi ya kutupiga. Ni Mungu huwa anatulinda. Amen. Maandiko yanasema uovu utakukaribia, lakini hautakufikia wewe, maana mabawa yangu yamekufunika. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tukimwacha Mungu, adui anapata nafasi ya kushambulia maisha yetu. Maandiko yanasema Shishaki, mfalme wa mataifa, Mungu akawaambia Israeli, maana mumeniacha, nimeacha Shishaki awashambulie. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwacha Mungu utashambuliwa. Utashambuliwa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, ukimwacha Mungu, your downfall will start there. Mwanguko wako unaanza hapo. Ukimwacha Mungu, mwanguko wako unaanza. Amen. Your downfall starts there. Hallelujah. Downfall ya Saul ililetwa na kumwacha Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutaka kumnyang'anya ufalme. Mungu hakutaka kumwachilia akufe kifo cha aibu, lakini alikufa maana alimwacha Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Angalieni vizuri wale watu wanamwacha Mungu. Their downfall starts there. Amen. Mwanguko wao unaanza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia ile watu wanaenda kwa wachawi. Angalia ile watu wanaacha mambo ya kanisa, wanarudia mila na desturi zao. Their downfall starts there. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kuinuka kwako ni Mungu. Amen. Ukimwacha, your downfall starts there. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie ukiacha Mungu unaanza kuanguka. Mwangalie vizuri, mwambie ukiacha Mungu unaanza kuanguka. Haijalishi ulikuwa na nini, ukiacha Mungu unaanza kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alianguka, akaanguka, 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 akaenda mpaka kwa nyumba ya mchawi hakusaidika, akaanguka mpaka akakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. When you leave God, when you forsake God, you are that there. Hata wakati unaona ni kama hujainuka, acha Mungu, utajua ndio ulikuwa umeinuka. Bwana, unajua sometimes kuna mama anaitwa Naomi, hakujua amejaa. Alipoacha Mungu Yerusalemu ya Yuda, akaenda Moabu, ndiye alijua kumbe nilikuwa nimejaa. Praise the name of the living God. Leo kila mtu mwambie unakuanga umeinuliwa wewe. Ndio maana wewe kana mwambie unakuanga umeinuliwa. Ukiacha Mungu, your downfall starts there. Hallelujah. Unaanza kuanguka, unaanza kusambaratika. Watu wanaanza kushangaa what is happening in your life. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomi alipoacha Mungu, alianza mwanguko wake hapo. Mzee akakufa, watoto wakakufa, akabaki mjane, akarudi bila kitu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Number 4, ukimwacha Mungu ufanisi wako unaharibiwa. Your success will be destroyed wakati unamwacha Mungu. It doesn't matter ulikuwa umesucceed kiasi gani. When you leave God, when you forsake God, your success inaanza kuharibiwa. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mfalme Shishaki akaingia Jerusalem, akachukua vitu, akachukua ngao za shaba, akachukua vitu vya dhamana. Amen. Success ya Rehoboamu ikaanza kuharibiwa. Haleluya. Akaunda vitu vya shaba badala vya dhahabu. Amen. Kwa nini? Alimwacha Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ukimwacha Mungu, your success inaanza kuharibika. Hata kama ulikuwa successful kiasi gani, unaanza success yako inachafuka. Tumeona watu kwa nchi ya Kenya, vijana wamekuwa waimbaji wazuri, wakamwacha Mungu, their success imeharibika. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hata wahubiri wakubwa wameinuliwa na Mungu, wamefanikiwa, walipomwacha Mungu, their success was destroyed. Praise the name of the living God. Ikawa ni kama hawakuwahi fanikiwa. Halo? Hey, halo? Ikawa ni kama hawakuwahi fanikiwa katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, ukimwacha Mungu unakuwa ubatili ama unakuwa bure. Ubatili ni kuwa bure. Unakuwa bure. It doesn't matter who you are. When you forsake God, unakuwa ubatili. Ubatili ni bure kwa lugha nyingine. Unakuwa bure, unakuwa useless. Hallelujah. Yeah, unakuwa nothing. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa bure ukimwacha Mungu. Mungu anawaambia mliniacha, mkafuata ubatili na nyinyi mmekuwa ubatili. Amen. Mmekuwa bure. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu aliacha mji wa Yerusalemu na akasema watu watakuwa wanapita katika mji huo waulize ni nini kilifanyika hapa. Amen. Kwa nini Mungu ameachilia mji hivi? Kwa nini watu hao wamekuwa bure? Alafu watajibiwa ni kwa sababu waliacha Mungu wao. Amen. It is because they forsake their God. Hallelujah. Hallelujah. Ukimwacha Mungu unakuwa bure. Unakuanga wa maana maana una Mungu. Angalia jirani, mwambie wewe ni wa maana maana una Mungu. Mwambie wewe ni wa maana maana una Mungu. Ukimwacha unakuwa bure. Amen. Unakuwa meaningless. Hata kuwa kwako hapa duniani ni bure tu. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Israeli lilifika mahali likafanywa kuwa bure. Amen. Wakatekwa nyara wote, Yuda na Israeli wakaenda uhamishoni, maana walimwacha Mungu wao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu tunahitaji kulinda watu wa Mungu ni kutomwacha Mungu. Hata kama tutasukumwa kiasi gani, tusimwache Mungu. Hata kama mazito yatakuja kiasi gani, tusimwache Mungu. Praise the name of the living God. Maana kuna hatari kubwa ukimwacha Mungu. Sulemani akaambiwa na baba yake, ukimwacha Mungu atakuacha milele. Inawezekana umwache Mungu na ukose kumpata kabisa tena. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter unapitia mambo gani. It doesn't matter ni mambo gani unaona. Mwambie Bwana nisaidie nisikuache. Hata kama kuna misukumo mbalimbali inakuja, naomba Bwana nisikuache katika jina la Yesu. Hata kama kuna vita mbalimbali inainuliwa na adui, naomba Bwana nisikuache katika jina la Yesu. Omba ya kwamba usimwache Bwana. Unaweza muacha kwa moyo wako, lakini ambia Bwana mchana wa leo, naomba moyo wangu ushikamane na wewe, mawazo yangu yashikamane na wewe, nisikuache Baba wa mbinguni, nisijisimbie visima ambavyo haviweki maji. Bwana naomba unisaidie nisikuache. Oh, rababozikayanda lababo ramazakatalamashanda lababozai reketelemeshete bayanda lababozia. Tusaidie Bwana tusikuache, hata kama kuna vita kali ambayo imeinuka nyakati zetu. Jehova, tunaomba Bwana rehema na neema zako ya kwamba hatutakuacha in the mighty name of Jesus. Shandala.
Mungu mwenye nguvu na uwezo, tusaidie tusikuache katika maisha yetu, tuambatane na wewe siku zote, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako mchana wa leo, ya kwamba tukikuacha kuna madhara yatatupata. Yawezekana mioyo yetu ilikuwa imeanza kukuacha, yawezekana mawazo yetu ilikuwa imeanza kwenda mbali na wewe kwa sababu ya mashida na matatizo yaliyojaa dunia hii, kwa sababu labda hata ya kufaulu na kufanikiwa kwetu. Lakini mchana wa leo tunatubu na kunyenyekea. Bwana, tunakugeukia wewe, usituache katika jina la Yesu. Tunaomba mioyo yetu ishikamane na wewe, tunaomba mawazo yetu ishikamane na wewe, tusikuache katika jina la Yesu. Naombea wamama hawa waliosikia neno lako ya kwamba hawatakuacha. Naombea wazee waliokusikia mchana wa leo ya kwamba hawatakuacha, hata kama watadhibitika, hata kama watakuwa na nguvu, hata kama watakuwa nyumbani mwako siku nyingi, naomba wasikuache katika jina la Yesu. Wale wametusikia kupitia mitandao, Bwana wasaidie wasikuache in the mighty name of Jesus. Iwapo kuna yeyote amekuacha, naomba anyenyekee na ageuke akurudie Jehova Gai, maana tukikurudia wewe unaturudia Bwana. Guza huyo mama aliyekuacha akakurudie katika jina la Yesu. Huyo kijana aliyekuacha muguze akurudie katika jina la Yesu. Huyo mzee aliyekuacha na muombea kukurudia katika jina la Yesu. Asante, maana wewe ni wa rehema. Wakati Yeroboamu aliambiwa amekuacha, akanyenyekea na akakulilia, ukamrudia Jehova na ukamhurumia. Naombea kila mmoja anayekurudia ya kwamba Bwana unamhurumia na unakuwa pamoja na yeye katika jina la Yesu. Nataka kuomba na walio na mahitaji mbalimbali, walio wagonjwa Bwana ukawaponye, walio na mizigo ukawachukulie mizigo yao, wale hawana amani ukawape amani katika jina la Yesu. Wale wameingiliwa na ila za shetani, Bwana wapiganie na uwakomboe katika jina la Yesu. Asante kwa wapendwa hawa ambao wamelisikia neno lako Bwana, wacha neno hilo lidumu ndani yao na liwasaidie katika siku zote za maisha yao. Tunakubariki na tunakuinua katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Yawezekana uko hapo umetusikia na ulimwacha Mungu, unaweza mrudia. Mungu anasema ya kwamba mkinirudia nitawarudia. Kwa hivyo unaweza chukua hatua ya kumrudia Mungu. Yawezekana pia haujawahi shikamana na Mungu, unaweza kata kauli leo na ushikamane na Mungu. Omba maombi haya nyuma yangu na utaweza kushikamana na Mungu. Sema, Bwana Yesu, nimetambua mimi ni mwenye dhambi na nimekuacha katika maisha yangu, na mchana wa leo ninakualika Bwana Yesu ukaweze kunipokea na kunisamehe dhambi zangu na kunirejesha nikaweze kushikamana na Mungu katika maisha yangu. Nisaidie kukaa katika uwepo wa Mungu siku zote za maisha yangu. Asante Bwana Yesu. Kuanzia leo naomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakushukuru kwa kunipokea, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Ikiwa umeomba maombi hayo, nataka ujue ya kwamba Mungu amekupokea na ameshikamana na wewe. Karibu katika nyumba ya Bwana, na ili uzidi kukua na huyu Mungu siku zote za maisha yako. Mungu wa mbinguni apate kukubariki. Amen.
Delila alimbembeleza Samsoni ili apate kujua siri ya nguvu zake. Alimbembeleza, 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 alimbembeleza Samsoni mara tatu, ila Samsoni hakumwambia siri yake, na Delila alizidi kumbembeleza Samsoni, kama kweli wewe unanipenda, tafadhali niambie siri ya nguvu zako. Maneno ya Delila yakamchoma roho, maneno ya Delila yakamchoma roho. Samsoni